Ni historia hiyo, haifutiki. Na kuingia fainali tena anaweza kuchukua miaka 20, miaka 30 tena. Kwa hiyo kitendo cha Simba kupeleka mechi kupelekwa Zanzibar ni Mungu mwenyewe anataka Simba akachukua ubingwa.
Kwa maana hiyo hamna hofu na Zanzibar kwa sasa.
Wanaobaki na hofu wabaki na hofu. Ila mimi ambaye namtumainia Mungu na mimi naona mbele, najua Simba bingwa ataenda kuchukua Zanzibar. Ila hapo Benjamin Mkapa ingeshindikana.
Wengi wanasema uwanja ule ni vigumu sana kwa mnyama Simba kupata
Kwani ile bao moja la kuwapeleka nusu finali Simba walipatia wapi? Bao moja ile la Simba la kuipeleka nusu finali walipatia wapi? Si Benjamin Mkapa Zanzibar.
pale Zanzibar.
Sasa kwa nini leo tukicheza hapo Zanzibar ubingwa tusichukulie hapo? Watu ni hofu ya mazoea ya Benjamin Mkapa na kuona Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tumewahi kucheza si mechi na Raja. Tukafunga goli 3. Si unasema toki mtu pale, tumewahi kufunga goli hizi? Goli 3 Benjamin Mkapa. Hapo mbaya zaidi Simba kwenye mashindano mpaka away ameweza kupata matokeo na Waarabu. Away. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo mechi ya Zanzibar mimi nina imani na mimi nishaona Simba bingwa kwa kupitia Zanzibar.
Simba
Bingwa kwa kupitia Zanzibar. Ila ingekuwa Dar es Salaam ngoma ingekuwa nzito sana.
wengi walienda mbali zaidi wakasema kwamba hapa kuna figisu mnyama Simba kupelekwa kule Zanzibar. Wewe kwa upande wako vipi?
Mimi nakueleza hivi. Hii sehemu hii kipande labda watu hawanielewi vizuri. Dar es Salaam kwa Ujuman ni rahisi mno kuliko Zanzibar. Nikakutolea mfano, mtu anatoka Buguruni. Yeye anachofanya anaenda kuiharibia Simba tu taifa. Mwingine anatoka Tandika. Kumbuka mtu kama yeye, roho inamuuma Simba atachukuaje ubingwa? Kwa upande wa watu, upande wa pili. Hiyo watu hawajaiona hiyo. Lakini kitendo cha kupeleka Zanzibar ni kama pamewekwa geti. Sasa mpaka uje Zanzibar umejipanga. Kwa hiyo mimi na imani Simba kwa kupitia Zanzibar anaenda kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe anakuambia CAF anajua kuwapa raha sana.
Wao ni maneno tu hayo. Wao maneno hayajawahi kuishaka kwao hata siku moja. Hata ile kombe lenyewe tukichukua tutasema kombe lenyewe baya. Hawa ni watu ambao maneno haishi. Wewe umekuona wapi watu wanakodisha gari karibu 50 wananazo Tanga. Alafu mbele wameandika hatuchezi ng'oo. Sasa watu wa mpira hao. Yanga sio watu wa mpira. Simba hawezi kufanya upuuzi hata kama wanaofanya Yanga. Eti akodishe magari pale mbele aandike hatuchezi ng'oo. Una print vitu ambavyo vya kijinga ambavyo havina mantiki yote. Havi sense.
Mashabiki wamelipia mchungaji.
Ndio anakueleza. Washabiki wenyewe ndio Yanga wenyewe hao wanakuambia mimi. Hao wana shida kubwa sio ndogo. Washabiki wa Yanga na Yanga wenyewe wana shida. Wewe ukatoa bango ukaandika mbele hatuchezi ng'oo. Ukatoa basi hapo ukapeleka mpaka Tanga. Ni vitu vya ajabu kabisa, sio vitu vya kimpira. Mcheze nini? Turudi kwenye mada kubwa. Mada ya msingi. Mimi nakwambia Simba kitendo cha kucheza Zanzibar, Simba bingwa.
Unamwona mnyama akipata
Wana Simba wote pale walipo, kama wanabaki na hofu, wabaki na hofu wao. Mwaka wa baraka ni wa baraka tu. Hata mtu akikuchukua akakwambia hivi, nendeni mkachezee Tanga. Mtu akikuchukua nendeni mkachezee Tabora. Mwaka wa mafanikio ni mafanikio tu. Mafanikio mwaka huu ni ya Simba. Simba bingwa kombe la shirikisho. Nisikilize mimi ninavyokuambia. Watu wamekata tamaa kwa sababu nini? Wamepasua Benjamin Mkapa. Mimi naambia wasikate tamaa. Ubingwa huko Zanzibar. Na Mungu akatusaidia uende Zanzibar. Tungecheza hapa bingwa tungechukua. Mimi sina kueleza.
hapo kwa mshuko wako.
Benjamin Mkapa ubebe bingwa uchukui. Kuna mechi imetusumbua sasa, mechi ya Al Masry. Wewe mpaka half time tuna goli 2. Kipindi cha pili piga ni kupiga goli aliingia. Mpaka tunakwenda kwenye penalty. Unajua penalty haina mwenyewe. Sio ndio mpaka. Hiyo wapi hiyo Benjamin Mkapa? Zanzibar nakwambia hivi, Zanzibar ndio sehemu peke yake ya sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kama tulipopata goli moja la kupeleka nusu finali. Tulipata goli hili moja kwa nusu finali, ndio pale pale tunaenda kuchukua ubingwa pale pale Zanzibar.
Goli mbili, kumbuka mchungaji. Goli tatu zitapatikana
Nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi, sio goli tatu tu, hata paka 4 zinapatikana.
Zanzibar.
Zanzibar zinapatikana.
Ambapo
3 4 zinapatikana ndani ya Zanzibar.
walipopata goli moja.
Ila sasa mindset za watu zimetega kwamba ni Benjamin Mkapa. Narudia tena, Simba ndo bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo watu sio wanaelewa. Mbona watu walikuwa wanaelewa kuanzia nusu? Watu walikuwa wanaelewa kuanzia robo. Kwani watu wa zamani nikiwaambia Simba za finali walikuwa wananielewa?
Bado hujanielewa. Watu nikiwaambia hivi Simba atacheza fainali kombe la shirikisho, sikuwa naonekana kama mwehu.
Watu walikuwa hawakuelewi kabisa.
Sasa hii hatua moja, kwa nini usinielewe? Tumetoka robo, tumetoka nusu, fainali mkondo wa kwanza. Na siku ile katika maombi yangu nilimwomba Mungu atupe tufungwe matokeo au tupate matokeo rafiki. Matokeo marafiki ni goli mbili.
Mara baada ya mchezo ule wa dhidi ya Stellenbosch walisikika baadhi ya mashabiki wakisema kwamba uwanja ule ni mgumu mchungaji, lakini wewe unawapa moyo kwamba Simba anakwenda kupata matokeo.
Sio hapa moyo, hapa vitu ambavyo ni kweli. Ile goli ambalo wao waliona halina maana, ambalo lilipatikana wapi? Amani Stadium. Ndio ile lilivusha Simba. Kwani Simba kavukia wapi? Hajavukia Benjamin Mkapa. Simba kavukia Zanzibar. Na wakumbusha za watu sasa. Na warudisha akili zao zirudi. Kwamba Simba kuvuka kwenda fainali amevukia akiwa Zanzibar. Sasa leo hii kwenda Zanzibar kuchukua ubingwa. Kuchukua ubingwa unaogopa nini? Nikwambie mwaka Mungu ambaye kukuvusha anatumia tekniki nyingi sana. Ina maana ile nusu fainali tungechezea hapo tusingepita.
Kwa Mkapa.
Hey!
Mkapa imekuwa ngumu tena mchungaji.
Nakueleza hivi, mimi dakika za mwisho hizo mimi nazijua, dakika za mwisho hizi zinakuwa na mambo mengi. Maadui wameongezeka. Hii unaenda kuandika historia. Je, watakubali kuandika historia? Kumbuka historia hii mpaka niingia finali inaweza kuchukua miaka 10 au 20. Kwa kitendo cha Simba hii mechi kupelekwa Zanzibar, wana Simba wasinungunike. Wana Simba wasilalamike. Wafurahi kama wanaenda Benjamin Mkapa. Na sio lazima watu wote waende Zanzibar. Sio lazima kama safari iliyopita nusu finali. Sio nenda wachache. Sio lazima watu wote waende wote. Mnaenda wachache, mnakaa kwenye skrini, sema viongozi watufanyie utaratibu. Ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tokee skrini au uwanja wa Uhuru.
Kae pale.
Skrini kubwa inawekwa. Weka skrini pale, weka skrini pale. Kama tuko dimbani tu. Sisi skrini tumekuwa Mbagala, nakumbusha watu. Mechi ya South Africa, Simba kapata matokeo. Tumekuwa skrini Zanzibar, Simba wakati anacheza Zanzibar, Simba kapata matokeo. Tumekuwa skrini juzi. Mechi ya goli mbili, watu wamekaa wameangalia. Kwa hiyo wana Simba wakata tamaa na kwa watu wa mpira.
Mchungaji, kwenye mechi dhidi ya
Ngoja kwanza hapo. Mtu anayekata tamaa sio mtu wa mpira. Vita ni kokote mura. Kokote kule vita.
vita?
Vita ni kokote. Hata kama tungepelekwa Mwanza. Lakini eti mtu leo eti anakaa, hakuna Benjamin Mkapa. Si Benjamin Mkapa tumetolewa. Hakuna swala. Nasema hivi vita ni kokote. Nilipenda kauli ya Fadlu, alinifurahisha sana. Akamwambia atamturudishe tena Berkane. Fainali ya pili tunashinda. Ndio vitu kama vile. Eti mtu wa Simba eti anakata tamaa. Mtu wa Simba eti ananyong'onyea. Mambo gani haya?
Vita ni vita.
Vita ni vita muraha. Kokote kwetu sisi ni ushindi. Mwaka huu ni ushindi. Simba ni bingwa wa kombe la shirikisho mwaka huu. Nisikize maneno yangu mimi nakwambia wewe.
Ahmed Ally anakuambia mnyama anaunguruma popote.
Kokote Simba na nguruma, hata awe Mwanza, awe Shinyanga, awe wapi, Simba na nguruma. Zanzibar hapo. Alafu mbaya zaidi tuna historia napo. Goli moja limetupeleka nusu finali. Leo hii historia nzuri.
Historia nzuri.
Leo tunarudi pale pale penye bahati. Leo unaweza sigari. Nashangaa eti watu eti bado wengine eti kila saa yuko kwenye simu. Zanzibar sita kwa vipi? Kwani Simba kavukia wapi?
Lakini upande wa pili ni kama amefurahi.
Wao hawana wema. Upande wa pili kama hujui. Wale lolote mnalofanya, wao ni kukandia tu. Hata kama ingekuwa Benjamin Mkapa anasema tutaona. Sasa wao unasikiliza hao? Hao upande wa pili wao hawana jema kwetu siku zote. Wao wamebaki tu na kauli moja tu. Hatuchezi. Wao ambao wabaki na hiyo hiyo. Hizi kombe tunabeba na tarehe 15 siku ya dabi ya Dar es Salaam tutaingia na kombe letu la shirikisho. Hapo watu nikwambia kombe la shirikisho naona kama mimi mweu. Mimi sio mweu ujue.
Hii tunabeba mchungaji.
Mimi ni msomi na akili. Na mimi mambo nayajua ya mbele nayaona. Nikwambia Simba hili tunabeba. Narudia tena, Simba hili tunabeba. Kokote wana Simba alipo, hili tunabeba.
Tuna
Tunabeba. Kama tulitoka kuanzia makundi, tukasema Simba itacheza finali. Na Simba kwambia atachukua ubingwa. Vile vile Simba anabeba ndoo. Na Simba usipochukua ubingwa niulize mimi.
mchungaji.
Nasema hivi, Simba usipochukua ubingwa wa kombe la shirikisho niulizwe mimi. Kokote pale nilipo nitafutwe. Kwa nini kombe nimeshindwa kuchukua? Mimi najua bwana. Mimi naona kabla nyie. Mimi naona kabla. Kwanza ujistukii tu. Wewe mtu gani ukwambia Simba cha finali?
Inacheza finali, wewe ogopi tu.
Kwa maana hiyo mchungaji, wewe taarifa hizi umezipokea kwa furaha
Ustuki. Vibaya mno kuliko unavyofikiria wewe.
Mnyama kucheza Zanzibar.
Nasema hivi, Simba ndo sehemu pekee yake anaenda kuchukua ndoo. Kama kicheza Benjamin Mkapa, mimi nakuja kueleza ningekunongoneza.
Kwa maana hiyo paredi sasa mtaanzia
Nakwambia hivi, kwanza nikupe sasa hii picha jinsi ilivyo. Tutaweka mistari miwili bandarini pale. Umeelewa? Mstari utatoka pale mpaka Kariakoo, makao makuu ya Simba. Mstari umenyoka huo.
Bandarini mpaka Kariakoo.
Ya, watu watakuwa ni wengi. Sio kombe kuchukua ubingwa. Yaani kombe la mwaka huu inabidi tulichukua ubingwa, tunaenda kulipokea. Ah bwana, wewe bado hujanielewa bwana wewe. Yaani ubingwa safari hii inatakiwa tuchukue kama tunaupokea, mtu kutoka sehemu fulani, tunaenda kupokea. So ubingwa tutachukua Benjamin Mkapa. Watu watajaa bandarini pale patoka patoshi, nishaona hiyo picha.